So vile unacheki tuko maside za White House. Hii ni maside za DC. So acha niende round kidogo uone. Naona matourist wako confused kama mimi, unaona vile tuko wengi. Alafu unacheki, alafu niko na Mr. K4. So buda ni aje ja?
Wagwan iko nini?
Hii area watu wengi kuja hivi ama?
Yeah, so come hii area. Like me personally, I've been here kama like 9 times 10.
Yeah.
Nimekuja mara kibao, but hii area inakanga imejaa. Unacheki sasa season ikichange, that's when tuna get more tourists. Watu wanakam, is not cold.
Yeah.
It's summertime, people outside, tourists from different countries. And in a day hapa hivi kitu 6 5 5,000 to 6,000 people wanatokelezea just to see the White House.
Yeah, cause nacheki. Ni watu kibao. Alafu hao wote ni matourist ama pia kuna watu kama wewe wale?
Sasa cheki kuna locals kama mimi, tourist wengi.
Yeah.
And even wakati ukiangalia you can tell like it's different people from different ethnicities wenye wako hapa hivi, at least wanakam kucheki the White House. And you know it's more of it, tutaendelea kutembea hii DC uicheki, but is the amount of people you see here on a good summer day, you won't see this amount.
Yeah.
Tunaweza enda hivyo karibu.
Yeah, cause nataka tu zoom in tuone kama tunaweza ona ile kiti Ruto alikalishwa.
Ile kitu
Yeah, jo Ruto alikuja hapa akafeel tu kama mtoi.
it ain't safe, maze. It ain't safe.
Yeah, jo. So nataka kuona kama naweza zoom in nione ni aje. Tiki boy anaingiza tu mkono yake tu hivyo. Mnakubaliwaga?
Hapo unaenda karibu, you can do anything na unajua ikikuwa ni violation yote unacheki kuna wale makara wenye wamevaa nini huko nyuma, wale ndio wanaipiga luku.
Yeah, watakwambia cheza chini. Oh, so unacheki. So kuna hizi machuma.
Kumbuka ile movie The White House Down, ni na si haikuwa inaitwa White House Down. Ile is it Olympia Has Fallen or something like that? Morgan Freeman was in it.
Yeah.
Yeah, and the actor walikuwa wame act.
Oh, kwa sasa naogopa hii nini yangu. Haitakaa nikaa natry kuchapa nani na risasi.
Z, unacheki you're not the only person. You're not the only person mwenye tunaweza tembea hivi pia. You're not the only person mwenye unakam hivi unakuja kurekodi ucheki, yeah, you can even get closer.
Oh. Oh, yeah, this is a much, much clearer view.
Yeah. Yeah, come, come.
So naweza ingiza tu hivi, si ndio?
Si hata unacheki kila msee anaingisha. Pause. Pause, pause. Umeget. So unaweza zoom in.
Acha nicheki. Yoan.
Tuna miss zile siku za Obama.
Yeah, kwa nini mna miss siku za nani?
Mazee, they used to throw barbecues over here.
Oh, alafu unajua kitu fani ni nini? Nikiishia ile area yetu karibu na Ruto nifanye hivi natandikwa risasi ya kichwa.
Wacha ujinga. Hapa hivi saa zingine kuna wase wenye hivyo wenye what
Hawezi karibia hivi. Wajua unaweza Kenya unaweza zoom in uone corruption jo hataka hiyo story. Yeah, so agani yeah, jo inakuwa gani hivyo?
wamechoma ji. Umeget.
So cheki jo. Yaani shida ni tuko in a foreign country. Alafu yeah. So I think unaweza nichukua pia watu wanione kwa kweli niko hii area. So niko hii area, acha nicheki vile kunaenda kiasi kiasi.
Kwa hapa iko nini?
Alafu nacheki nimesurroundiwa na maforeigner.
Yeah.
Watu kama mimi wasome bambika kabisa. So imebidi jo. So shukran shukran kwa Mr. K4.
Yeah man, tuko hapa iko nini?
At least tumekamia area tukaicheki cheki, si ndio?
Yeah.
Yeah, good ajo. So na hope siku moja nitaweza kuzoom in on corruption, nicheki ni aje. Alafu pia nataka wase waone kuna skuta fulani inapita hivi. Nani ametry kunipigisha raundi na skuta nikaogopa. Yeah. Acheki. Makarao kibao.
Yeah. Kuna makara huko back nyuma. Angalia.
Hapa kukosagi mse wa Trump, unamuona nyuma yako. Mcheki. Kuna huyo mse nikana nafikiria nikana nafaa kumshow narudi home jo, sikafikiria nimekaa kuishi hapa. Joga wamekatika sana. But pia ukitano utacheki kuna yaani watu kibao wanakuja.
Yeah.
Unaona?
Mbogi mbogi mingi na pull up.
Huko.
Kuna matourist venye tulikuwa tumesema kuna ile mbogi kaa yote na kamuko.
Unaona hiyo mbogi?
Zika mnaweza wacheki huko. Kuna wasichana kama wengi.
Yeah.
Get more so far unafeelaje DC na kutreataje?
DC ni poa. The first thing nilifanya ni vile nilifika hii area, niliend up nimepost kwa Instagram ngoma fulani kunaitwa The Joint ya EPMD.
Yeah.
Cause yo aga na place na scratch hiyo inasema DC, I'm in your area over here. So ilikuwa lazima nibaki nimewakilisha. Alafu sasa nimekuja hapa naona ni place poa kabisa. Unacheki na feel ni kama nini to nini government haifai kuwa mysterious vile design ya Kenya. Unacheki? Like by saa hizi tumekuwa na uhuru for how many years? Mob sana. By saa hizi nafaa kuwa mimi nimeona White House, eh? Kabla nione State House. State House muionaga kwa video. Hii nimekam mi mwenyewe nikaweza kuiseti direct. Unacheki hiyo tofauti? Kuna mlami hapa ananicheki jo anashindwa ni gani jo. So nimekam nikaweza yeah, nimekam nikacheki nikaona nini nini.
Anacheki iko nini? Iko nini?
So mimi ni raundi uzocha.
So umecheki venye hii mbogi imekam. Sasa ni tourist. That's all you know, walikuwa wana move in one spot. They were moving, they were stuck, they were standing at one spot, then they started moving in the same direction wote.
Yeah. Alafu tunaweza tembea kidogo. Hii park ni park gani?
Sasa hii is the, check this out, the front of the White House. Inakanga na before hii party could build a couple years back, before it got built, it was blocked out.
Yeah.
Hata ungepita hapa anyway.
Oh.
I remember I brought my father huku down. It was blocked out. And then mostly the parks around here zinakanga like a certain radius. You can't have anything going on. Cars can't come here. There's a couple more things zenye, si ulicheki hiyo side ingine kuna security.
Oh.
Ukiangalia huko, ukicheki kuna barricades huko. If you look over there, there's barricades huko.
Yeah. Ndio msee fulani akianza za ovyo at least wanaweza baki wamemstop, eh?
Yeah. Yeah, so umecheki those barricades, people can't go through that. Umeget. So,
Okay. So tunacheki hapa nyuma. Nacheki pia kuna dem ameng'ara flag kama kawa.
Kuna watu wameng'ara flag hapa.
Yeah. Alafu inafanya nauliza swali moja nilikuwa nauliza Mr. K4 hapa. Mr. K4, nilikuwa nakuuliza Kenya tukianza kuuza flags zinaweza uza ama zi?
Ni aje man. Flags.
Yeah.
Unajua Mkenya ni mzalendo by heart.
Yeah.
So I don't think like anywhere in a country unaenda unaweza pata Mkenya mwenye ana Kenyan flag. Umeget?
Oh, hiyo ni outside Kenya.
Outside Kenya, outside Kenya.
But inside Kenya unafikiri tunaweza nunua flag ya Kenya?
Outside Kenya si rahisi. I mean, outside Kenya ni rahisi cause unacheki kwa wrist. Unacheki hata nikicheki wrist yako unaweza pata kuna hiyo, yeah, uko na hiyo tag yako hapo hivyo.
Yeah, unacheki. Pia mimi niko na hiyo flag. Yeah.
Pia kuna hiyo list ya the band that goes around your wrist.
Yeah.
Pia inasaidia.
But tukiingia area yetu tunakuwa z.
Yeah, but Kenya jo, Kenya unajua huwezi jua.
Unajua? Yeah.
Kenya huwezi jua.
Watu wanapiga nduru karibu na nini? Kenya unaweza piga pia nduru hapo kweli.
Huyo wana support Trump, ule mse wa Trump ndio wana support sahi, that's why umesikia wanapiga kelele.
Oh. Okay. So kuna hii park iko karibu na hii place.
Yeah.
Waza wase waione jo.
Yeah, mazee.
Unaona park moja safi sana.
Yeah.
Inakuonyesha Kenya kitu moja ile hatuna parks, hatuna nini, like hii corruption yetu inatuumiza kabisa.
Yeah, man. Yeah.
Alafu hapa pia unaweza check hiyo view.
Cheki.
Unaweza angalia hiyo view ya nini? White House jo. Huko juu ni ma sniper ama.
Yeah, mazee.
Chikia sana tembea huko juu.
So sijui kama naweza onyesha wase, kuna wase wanapiga laps huko juu.
Yeah.
Cheki hiyo.
Ukileta za ovyo unatandikwa risasi ya kichwa haraka.
Ukileta za ovyo unapigwa marisasi moja mbili, umeget.
Yeah, jo. So kama wewe ni mmoja wale wa Kenya musemaga unafaa kuja kutry acting ya porn huku, kama una deki bigi uko baki stadium atafikiri ni gani, utatandikwa risasi. Utapigwa risasi. But yeah, hii imekuwa ni trip moja ya nguvu sana.
Yeah, man. Unacheki sasa wale wase wenye wako huko, wale ni sniper shots.
Yeah.
Umeget? So wale ni wase wenye wanategea. Anything ikianza ku happen, unahandwa.
Alafu yes. Alafu pia tukimalizia, wacha ni kuremind hii trip iko sponsored na Mr. K4. Kuna album mpya, ni EP mpya inaitwa Sauti ya Ground, available on all streaming platforms, eh?
You already know. Yeah. Yes. Platforms. Yeah.
Alafu msee ni unafaa kusikiza ngoma zake jo. Tumesikiza ngoma kutoka I think New Jersey mpaka hapa. Msee kuna like 4 hours of music, amedo like inaitwa nini? Ama piano album ya rap ni kali kabisa. Namwambia just release this shit. Huyu msee amefanya reggae, mimi ni msee reggae damu, so nanijua.
You already know.
Yeah, so najuaga I always plug you on new music.
Yeah.
So majuzi nimekukumbusha una need kucheck out Mvua Panda Basi.
Yeah, man.
The same thing nakwambia the upcoming single ya Mr. K4 inaitwa Ruka.
You already know.
Buddha, look out for that shit.
Yeah.
That shit is good.
Yeah. Ruka itakuwa a bad one, and we are here showing.
Yeah. Ruka inaweza fanya jo kuje area ya White House baki umeruka je.
Yeah, umeruka kwani iko nini?
Yeah, je. Iko nene.
Mr. Murph Mazee, welcome to DC East Coast, si unaelewa?
Yeah.
We wasn't gonna let you pass by without coming over here. Na East Coast, we are happy to have you here.
Yeah man, asante, asante sana jo.
Umeget. Na umeona mafans ni wengi.
Mafans ni wengi.
Mafans ni wengi.
Huyu msee aliniambia jo, enda hapo Southwest useme iko nene. Nikaenda Southwest Airlines kasema iko nene. Nikaingia kwa ka flight. Alafu on top of that napata mpaka kuna wifi. Hizi ndege za Kenya jo hakuna wifi bana.
Man, man.
Ni nini jo?
Kuna ugali though.
Lakini kabla wifi at least wacha tuweze kama wa Kenya kuenda next to State House na tuchukue videos, man. Like it's 20, like even saa hizi ukiwa kwa gari yako hauwezi drive around State House ka like what are we doing here? Unacheki?
Yeah, man.
So tuna represent here the 254, but sometimes it's bullshit.
You already know.
So vile nimekuambia jo, Mr.
Yeah.
K4, sauti ya ground, look out for him.
Yeah. You already know. We out here.
Amenizungusha jana, tumeenda side za New York. Hiyo video ya New York ni coming soon, but hii video ya nini ya DC hii unaamka tu kama umeiona jo, kwa hapa saa hizi by time tuna record hii video Kenya ni around saa 6, saa 6 usiku.
Yeah. Sahi ni kama midnight huko.
Yeah, so utaiwatch 7 hours later ni saa 1 asubuhi.
Yeah.
Baki umechangamka nayo uone kwa nini nilienda kuruka karibu na White House.
Yeah, man. Yeah, man. Ni hivyo, man.
Iko nene.
Iko nene.